Let praises rise from the inside, from the inside of me. May you delight in the inside, in the inside of me. Come fill my life from the inside, from the inside of me. Set me on fire from the inside, from the inside of me. 'Cause all I want is for you to be glorified, for you to be lifted high. 'Cause all I want is for you to be glorified.
Exodus 13 mstari wake wa pili. Kuna kitu leo nataka tuongee hapa, na najua tukiongea hiyo itafungua watu wengi mawazo. Haleluya. Mimi nimekuja na neno, na hiyo neno nimekuja nayo ni kwa niaba ya wamama, kwa sababu leo ilikuwa ibada ya wamama na ningetaka nipeane neno ambayo inaguza wamama. Kama umefika Exodus 13 chapter 2, useme amen. Biblia inasema ya kwamba consecrate to me every firstborn male and first offspring of every womb. Every firstborn. Hapo imesema ya mwanaume, lakini tena inarudi inasema kila uzao wa kwanza wa tumbo yako katika Waisraeli, wale ambaye wameitanishwa nami, iwe ni mwanadamu ama ni mnyama. Consecrate to me every firstborn male, first offspring of every womb among Israelites belong to me, whether human or animal. Praise the name of the living God. Nitakasie mimi wazaliao wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika mwana wa Israeli, mwanadamu ama mnyama, ni wangu huyo. Nitarudia tena, nitarudia tena. Na kama wewe ni firstborn, today I want to make sure your life will not remain the same in the name of Jesus. Nitarudia tena. Maandiko inasema nitakasie mimi. Nani anaambiwa? Ni kuhani ama nabii? Ni kuhani anaambiwa nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo, kila mwanamke afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, binadamu ama mnyama, ni wangu huyo. Yule afunguaye tumbo. Kufungua tumbo ni kusema ule ambaye alikufungua tumbo yako, kama haijawahi funguliwa, ni wa Mungu. Praise the name of the living God. Na huyo ambaye aliyefungua tumbo ni uzao wa kwanza wa Mungu. Bwana apewe sifa. Agocwo Mwathani. Akorwo ni mũndũ kana nĩ nyamũ kana nĩ mbũri yaku ya mbere ya ciara, ũcio nĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo gwĩ kĩndũ gĩtagwo dedication. Kuna kitu ambaye tunaita nini? Dedication. Dedication ni kusema kutawaza ama kuachanisha. Wakati mtu anafanyiwa dedication, habaki kuwa mtu tena wa kawaida, lakini anakuwa wa utofauti because the person is dedicated, is separated among many. Praise the name of the living God. Na leo kuna kitu nataka tufanye ambaye inaitwa dedication. Na hii dedication tutaifanya kwa mtu yoyote anajua ya kwamba ana firstborn ambaye alizaa.
Na huyu firstborn ambaye alizaa, huyu firstborn ambaye amezaa, amekuwa akipitia uchungu sana. Nataka unielewe. Na hawa firstborn ambaye ninaongea mambo yao, kama kuna watu ambaye hupitia mambo magumu, ni ule ambaye alikuwa firstborn. Kwa sababu firstborn lazima wabebane. Beba huyu, beba huyu, beba huyu. Praise the name of the living God. Kama huyu ndio firstborn, alibeba secondborn. Secondborn akabeba thirdborn. Thirdborn akabeba fourthborn. Wakaenda hivyo wamebebana. Lakini ni nani aliyebeba mzigo mzito? Ni yule ambaye aliyetangulia. Today we are going to redeem every firstborn in the name of Jesus Christ. Leo tunaenda kukomboa mtoto wa kwanza katika nyumba yenu. Leo tutakomboa mtoto wa kwanza mahali umezaliwa. Mtoto wa kwanza anakuanga amebeba mizigo na haelewi hizo mizigo anabeba ni za nini. Imagine mtoto wenu wa kwanza akifikiria mambo yako na uko Nairobi. Imagine mtoto wenu wa kwanza anafikiria mambo yenu na nyinyi ni watu wazima, kwa sababu huyo mtu ni kama mzazi. Wakati huyo mzazi ameondoka, mtoto wenu wa kwanza anabakingi kuwa mzazi wako. Bwana apewe sifa. Lakini kama kuna mapepo inavamia watu, inavamia watoto wa kwanza. Today in the name of Jesus, may God redeem every firstborn. May God redeem every firstborn. May God redeem every firstborn in the name of Jesus. Na sasa huyu firstborn ambaye tunaongea mambo yake, huyu firstborn tunaongea mambo yake, amebeba watu wote. Huyu amebebwa na firstborn, huyu mwingine pia amebebwa na firstborn. Lakini kuna kitu moja nataka niwaambie, huyu firstborn amebeba familia yote. Na wacha nikwambie, kama wewe ni firstborn kwenu, unaweza beba mizigo ya watoto wenu na hauelewi kwa nini unaibeba, na sio kutaka, kwa sababu you have a parental spirit in you. Praise the name of the living God. Leo ninatangaza nikiwa kwenye hii madhabahu, Jehovah God, yeyote ameingia mahali hapa na wako na firstborn kwao nyumbani, I pray you may redeem them in the name of Jesus Christ. You may redeem them. You may redeem them. Kama kuna watoto ambaye wanapitia majaribio, iwe ya ndoa, iwe ya maisha, ni watoto wa kwanza. Unakuta mtoto wa kwanza na ndoa yake haisimami, akienda kusimama majaribio yanamkuta, mambo mengi yanamkuta, manake devil is after the firstborn. Shetani anatafuta mtoto wa kwanza, manake anajua akigusa wa kwanza amegusa wa mwisho. Anajua akigusa wa kwanza amegusa wa mwisho. Lakini natangaza nikiwa nabii wa Bwana, kila mtoto wa kwanza ambaye amekuwa presented, may God redeem you. May God redeem you. May God redeem you.
Amen.
Watu wanauliza ni nini inafanyika?
Yes. Yes.
Yaani mtoto wenu wa kwanza amebeba mizigo.
Yes.
Na ukiangalia boma mingi, mtoto wa kwanza hajasaidika,
Yes. Sure.
bado anang'ang'ana.
Sure, Papa.
Unakuta kale kadogo ndio kanasaidia wale wakubwa.
Yes. Sure.
Ni leo.
Amen.
Nasema ni leo.
Amen.
Nasema ni leo.
Amen.
Nasema ni leo.
Amen.
God must touch every firstborn.
Yes.
Mungu lazima aguse kila mtoto wa kwanza katika jina la Yesu.
I receive. I receive.
Roho wa Bwana, gusa kila mtoto wa kwanza katika jina la Yesu.
Yes. I receive. I receive.
Kuna jambo moja nataka nikuelezee.
Yes.
Kama wewe ni firstborn, ni vizuri kufanya kitu inaitwa dedication.
Amen.
Hiyo dedication haufanyii mama yako, wewe mwenyewe ndio unajifanyia, manake unajua mahali unaelekea. Kuna kitu moja nataka nikuambie, kama kuna mtu anafamiangwa sana ni mtoto wa kwanza. Imagine mtoto wenu wa kwanza anakuomba usaidizi mpaka wa leo hii. Something is wrong somewhere because there was no dedication. But when you get your firstborn, dedicate that child to the Lord. Praise the name of the living God. Wakati ulipata kazi ya kwanza, ukapeana kwa Bwana ili Jehova atembee na wewe na hiyo biashara na hiyo kazi. Wakati ulipata mchumba, ungempatiana kwa Bwana ili usije ukasumbuka. Kuna kitu nataka nikwambie ya kwamba siku ya leo I dedicate every firstborn. I dedicate every firstborn. I dedicate every firstborn. I dedicate every firstborn.
I receive. Amen.
Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, mwana wanyu wa mbere rĩ, thĩinĩ wa kwanyu mũciĩ rĩ, eha? Mwathani arogocwo. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, njiarwa cia mbere no nginya iheanwo kwa Ngai nĩgetha itherithio, ikorwo nĩ nyamũ ta mbũri kana ng'ombe ĩrĩa yaciara ya mbere, no nginya mũmĩneane kwa Ngai. Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mwana wanyu wa mbere rĩ, no ũkorwo athirire nĩ tondũ nĩ kwarĩ na magongona, no ũmũthĩ ndarũgamia kĩgongona nĩ ũndũ wa mwana wanyu wa mbere. Jehova mũhingũrĩre njĩra nĩgetha ciaku ihingũke in the name of Jesus.
I receive.
Kwĩna ũndũ ũrenda wĩkwo igũrũ rĩa mwana wa mbere.
Amen.
Ũmenye mwana wa mbere agwa irima, mũrĩ othe mũgũthiĩ mũkĩgũaga.
Yes. Nĩguo.
Jehova ko ũtangĩrũgamia mwana witũ wa mbere?
Nĩndamũkĩra.
Jehova ko ũtangĩrũgamia ũrĩa mũkũrũ gwitũ nĩgetha na ithuĩ twauma thutha mũthamaki tũrũgame?
I receive. I receive.
Jehova ko ũtangĩigua tha nĩ ũndũ wa irigithathi, marigithathi, Jehova ko ũtangĩmaiguĩra tha?
Yes. Nĩguo. Maiguĩre Baba.
Ndĩrenda ũke wĩke ũndũ mwega na wa magegania.
Meke mũthĩnjĩri.
Jehova honokia marigithathi, honokia marigithathi, honokia marigithathi, nĩgetha arĩa mekũmauma thutha mĩtũrĩre yao ĩrũgame.
Meke Baba. Ĩka Jehova. Ĩka Mesia. Nĩguo Baba. Nĩguo.
Rĩrĩa warĩ kairĩtu, irigithathi rĩaku ndarĩheana kwa Ngai, irigithathi rĩaku ndarĩredicate kwa Ngai.
Yes. Amen. Amen.
Ũngĩrora mũno, okorwo he ciana iranyarirĩka ũmũthĩ, nĩ mwana ũrĩa warĩ waku wa irigithathi kana ũrĩa ũngĩta irigithathi thaa ici nĩwe ũrathĩnĩka, no ndũĩ nĩkĩ kĩratũma thĩnĩke, nĩ tondũ nĩ kũrĩ magongona.
Yes. Yes. Nĩguo. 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 Nĩguo.
Jehova ndainainia magongona marĩa marutirwo mũgarũ na marigithathi.
Inainia.
Ndainainia, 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 ndainainia. Mũndũ wothe wanaruta magongona mũgarũ nawe, ũĩ kana ũtoĩ, Jehova aromahukia.
Nĩguo. Yes. Mahukie Jehova. Baba.
Ringwo nĩ tha tondũ nĩ ũringagwo nĩ tha.
Ringo thĩnja.
Kuna shida zingine unaweza pitia ukafikiria wewe ndio umesababisha, lakini hauna shida.
Kuna shida.
Ni ile roho ambaye inafuata your firstborn. Your firstborn ako wapi? Ako na ndoa? Anakaa namna gani? How is the life of that man? Ũrĩa wanyu mũkũrũ rĩ, ena kĩhiko gĩikaire atĩa? Ndoa ya ule mtoto wenu wa kwanza ambaye ni firstborn iko namna gani? Kuna madhabahu ambaye imeinuliwa kwa sababu ya watoto wale wa kwanza. Kitambo hata ushago Mama yako kuku kama ingepata mayai itoe vifaranga, wa kwanza atahakikisha kuku ya kwanza ameipeleka kwa nyumba ya Bwana. You got those things happening. Ulikuta hizo vitu zikifanyika. Sio wewe utaanza. Sisi ndio tulifika mahali tukachoka na kuinua madhabahu. Huu ni wakati wa kuinua madhabahu. Let me tell you, everything you are trying to do, raise an altar.
Yes. Amen.
An altar where you will be meeting with God. Not you speak
Yes.
with him indirectly.
Amen.
You speak with him directly because you have raised an altar.
Amen.
Today, in the name of Jesus, I dedicate that first job you got in the name of Jesus Christ.
Yes. Amen. Amen.
Wakati nilikuwa ninatoka nyumbani, Roho wa Mungu akaniambia ndio kumehubiriwa, lakini hii ndio neno ambaye pia nataka uipatie watu wangu,
Amen.
na watu watafute dhabihu ya dedication.
Amen.
Sijui kama kutoka wakati ulizaliwa ushawahi kuwa dedicated kanisani mahali. Ndiũĩ kana kuma rĩrĩa waciarirwo nĩ ũrĩ wamũkĩrwo kũndũ ũkamũranio, tondũ nĩ kũrĩ maroho ma ndĩra matũraga mabuataga mũndũ nginya rĩrĩa ũkamũranio. Ũmũthĩ ndagweta kiugo kĩmwe, Jehova aroetĩkĩra wamũranio, ũtige gũtuĩka mũndũ wa kawaida, ũtige gũtuĩka mũndũ ta andũ arĩa angĩ, ũkorwo mũndũ wa mwanya nĩ ũndũ wa tha cia Mesia, nĩ ũndũ wa tha cia Ngai.
Amen. Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Ndauga nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, ndauga nĩ ũndũ wa tha cia Ngai.
Amen. Amen.
Sijui kama ushawahi fika mahali unakuta vitu inafanyikia watu wako karibu na wewe, baraka. Unakuta huyu amebarikiwa, hayuko hapo tena. Unakuta huyu ameinuliwa, huyu amepata ndoa, ameolewa na harusi, wewe umebaki hapo. Huyu tena ameolewa, ameondoka, wewe umebaki hapo. Let me tell you, mpaka ile wakati utajidedicate ndio vitu zingine zitakufanyikia.
Amen.
Jipeane kwa Mungu.
Amen.
Wale watu ambao walifanya vitu vya uganga, walitoa masadaka kwa waganga, wewe upande huu mwingine simama, tafuta vile utainua madhabahu ya sadaka.
Amen. Amen. Amen.
Madhabahu imeharibu njia za watu. Yaani unatembea hivi unasikia ni kama wewe ni mnyama. Unatembea hivi unaona ni kama kila mtu ako na chuki na wewe, kwa sababu kuna madhabahu inapigana kinyume na wewe. Leo kuna jambo moja tu nataja.
Amen.
Maandiko inasema hata mbuzi ya kwanza ingezaliwa, ya kwanza inapeanwa kwa Mungu. Wewe ulifungua biashara, lakini pesa ya kwanza ulikula mandazi. Pesa ya kwanza ulinunua trouser, kwa sababu haujui dedication ni nini. Hallelujah.
Amen.
We have to give ourselves to God.
Amen.
Lazima tujipeane kwa Mungu, tujidedicate sisi wenyewe.
Amen.
Rekei tuheane kwĩ Ngai agocwo Mwathani, nigetha maũndũ mamwe maratuma thutha matige gũtuma thutha.
Amen. Amina.
Hallelujah. No wanyita okorwo karĩa kanyu ka mbere gatirĩ karacia, no nginya ũgateithĩrĩrie karacie. Kama hawa wako na pesa na huyu anataka kuoa na huyu anataka kuoa na huyu anataka kuoa, lazima asaidie ule, apeleke mahali ndio nao wafunguliwe. Delay yako hauna delay kwa sababu ulizaliwa uwe na delay. Delay yako imebebwa na mtu mmoja kwenu, mtoto wa kwanza.
Wacha tufungue huyu. Juu tukifungua huyu, hawa watapata mwangaza. Huyu akifunguliwa, hawa watapenya. Huyu asipofunguliwa huyu, hawa wataishi wakijivuta. Na huyu akipata ndoa ivunjike, kuna uwezekano hata hawa wapate na zivunjike. Manake foundation yao ni pale. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Either ule sister yako wa kwanza anasoma hii kanisa ama asomi hapa, tumempeana kwa Mungu. Kwa sababu huyo tukimfungua, hawa wengine wote wamekuja wamefanya nini? Wamepata breakthrough. Lakini huyo asipofunguliwa, utakuta kuna kitu hapa inajivuta. Hata umepata mchumba ndio. Na huyu hawezi peleka mahali kama ule hajapeleka. Na huyu naye kama amezaa watoto wa wasichana, hawawezi nunuliwa na waletewe mahali kama ule hajapeleka. Angalia kwenu ni nani huyo amewatangulia. Angalia kwenu ni nani huyo wa kwanza. Tumpatiane kwa Mungu, ili nyinyi ambaye mnafuata mfuate kwa njia ambaye ni rahisi. Patia Bwana makofi mazuri. Kile kina determine sana katika maisha ni foundation. Kile ambacho kinategemea sana katika nyumba si vile nyumba imejengwa, ni vile msingi. Ni vile msingi iko. Msingi inaweza sema mahali vile nyumba itaenda juu, kama itaenda juu ama haiwezi. Na muthingi wanyu ni mwana ũrĩa mũkũrũ. Mwana ũcio mũkũrũ no uge kana he kũndũ mũrathiĩ kana mũgũtũra mwĩ thutha. Agocwo Mwathani. Ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũkorwo nĩ ũrĩ mwana mũkũrũ gwaku, nĩ tũkũmũdedicatĩra Ngai nĩgetha maroho ma ndĩra matikanahutie mwana ũcio waku. Maroho ya vizazi, wakati utadedicate mtoto wako wa kwanza, maroho ya vizazi haiwezi fikia huyo mtoto. Na kama uko na mtoto wa kwanza na ako mahali na anateseka, we need to dedicate your firstborn. Hata ile kagari umenunua ya kwanza, ha? Wacha iombewe, ndio hiyo kagari itai magari. Wacha mtoto wako wa kwanza adedicatiwe Mungu, ndio vizazi vyenu viwe vya baraka. Wacha niwaambie, na nitawaambia saa hii, ni nini inasababisha watu wawe ndani ya relationship alafu relationship irudi ishe? Ni kwa sababu ulipopatana na ule jamaa au kudedicate ile relationship, ndwaheanire relationship ĩyo kwĩ Ngai. Augire no nĩ ndeyonera kĩmũndũ na ndĩraigua ndĩkĩendete ũguo, no ndwadedicate Ngai kĩmũndũ kĩu Ngai akũheire. Agocwo Mwathani. Wakirire o ũguo. Kuna watu hapa hata hawajawahi nyamaza. Kuna mtu hapa umeolewa miaka 5, haujawahi nyamaza, una dedicate huyo mzee Mungu alikupea. You have never. You know it's normal for you, but it's not normal to me, because I know there is some people there disturbing me. They need husbands, they need wives. Hii kazi nasikia ni kama naweza ifunga. Hii kazi naweza nasikiaga saa zingine ni kama naweza iachanisha. Let me tell you, I'm talking to frustrated people. But let me tell you, Once we raise an altar concerning your case, your case is nothing before the eyes of the Lord. Hallelujah. Rĩrĩa wagĩire irigithathi rĩaku rĩ, nĩ warĩheanire kwa Ngai? Rĩrĩa Ngai akũrathimire na kamũgũnda gaku ka mbere gatarĩ kene, nĩ wakaheanire kwa Ngai? No korwo nĩkĩo ũhandaga mboco handũ ha ciumĩre ũgakora nĩ ria, tondũ he maũndũ ũtarĩ ũreka. Wona kĩndũ gĩaku kĩa mbere, kamũgũnda kau ka mbere, kaheane kwa Ngai. Ĩra Mwathani, Mwathani, ona ngĩthiaga gũikara handũ hau, ndahatua gĩikaro gĩaku, we ũke ũgĩe handũ ha gũikara thĩinĩ wa kĩea kĩu gĩakwa, kũu ndũkanona ndaimono, nĩ tondũ nĩ waheana kwa Ngai. Agocwo Mwathani. Mahali unafanya kazi, haujui ni madhabahu ya aina gani ilifanywa, na wewe lazima ufanye yako ndio uweze kusurvive kwa hiyo kampuni. Usipotoa, usipofanya madhabahu yako huko, una 50-50, either ukae kwa hiyo kampuni ama ufutwe. Kuna familia kila mwaka lazima wachinje na hamuambiwi ni nini. Unachinjwa na hamjaambiwa sababu ya kuchinjwa. Bwana apewe sifa. Ibrahimu akapata mtoto wa kwanza Isaka. Mungu akamwambia, sina haja na sadaka, nitolee uzao wako wa kwanza. Mungu hana haja na sadaka zako kubwa, ako na haja na dedication ya kile ulipata mara ya kwanza. Kĩorathi wĩra handũ mweri ũkaingatwo hau ningĩ ũgathiĩ hangĩ, nĩ tondũ wĩra waku ndũrĩ wa ũheana kwa Ngai. Isaka alikuwa first born. Ibrahimu akinyita mwana wake wa irigithathi Isaka, agĩthiĩ akĩmũigĩrĩra rũtara-inĩ. Wakati alikuwa anapanga Ibrahimu kutoa mtoto wake dhabihu, Mungu akamwangalia Ibrahimu akamwambia, usinitolee mtoto wako, umenionyesha uaminifu. Angalia nyuma yako, nimekuwekea kondoo, nitolee huyo kondoo awe dhabihu. When you are faithful to God, you will never lack a sacrifice. God will bring availability of you or an access for you to access a sacrifice which you will give God. Abraham, he didn't have another sacrifice. And the Bible says he had only his son. And God told him, I have provided you with a sheep. Give me as a sacrifice. Let me tell you, you will never lack a sacrifice. Either people talk, either people say what they want to say, either people say the man of God need a lot of money. Let me tell you, sacrifice, it will be permanent. You will be getting a sacrifice in Jesus' name. Receive your own sacrifice for you to give God that sacrifice in Jesus' name. When the high priest made the sacrifice, may that sacrifice be available in Jesus' mighty name.
Amen.
In Jesus' mighty name.
Amen.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Hebu niwaulize swali. Kwa nini watoto wakizaliwa wanapelekangwa kanisani waombewe? Mugaga nĩ kwamũkĩra ciana. Na gĩthũngũ mugaga atĩa? Nĩ kũ dedicate. Hallelujah. Okorwo he kamwe gatũu ũtarĩ wa dedicate, reke ka dedicate.
Amen.
Ona mũciĩ ũcio nokorwo no wahikire tene, no ũthiĩ wĩre Mwathani, Mwathani mũciĩ ũyũ nĩ ndakone.
Na ndinakũna nĩ gũkĩga, ndakũna nĩ kũmenya nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe ũĩ kũrĩa twerekeire.
Amen.
He ihinda rĩmwe ũngĩrora maũndũ ũrĩa marathiĩ, wĩre Mwathani, niĩ ndakũhe, nĩwe ũĩ kũrĩa ũkũnjerekeria. Haleluya.
Amen.
Mungu wa uzima awabariki na awainue.
Amen. Amen.